Siku zote mtu akiwa yuko nyumbani kidogo anakuwa na nguvu ya ziada. Nafikiri wenzetu kidogo walitumia fursa kwa nyumbani na wakapata matokeo, lakini game tushaisahau na tumefanyia makosa yale ambayo tuliyafanya kule Morocco. Walimu wetu wametuelekeza kila kitu na kuhakikisha kwamba game ya kesho na sisi tuko nyumbani na tutapata matokeo mazuri.
Yes.
Mmekuwa na matokeo mazuri na timu ambazo zinatoka kaskazini. Ninyi kama wachezaji mmejiandaje kuilinda hiyo rekodi isivunjike?
Yeah, nafikiri kesho tunaingia katika game mpya. Hizo nyingine ambazo zilipita ni historia. Kwa hiyo kesho tunaingia katika game mpya na ukizingatia kwamba katika matokeo ambayo tulikuwa tukiyapata tulikuwa katika Champions League, lakini sasa hivi tuko katika Confederation. Kwa hiyo tunakutana na watu wengine wapya. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa katika game ya kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
One last question. No question.
Kama team captain wa Simba, unaambia nini washabiki wa soka Simba na wadau wa soka nchini?
Kikubwa niseme tu kwamba katika game ambayo tumecheza Morocco kule, wenzetu tumeona wamepata support kubwa sana kutoka kwa mashabiki. Ni jambo ambalo kiukweli liliwapa nguvu pia kwa upande wao, lakini sasa hivi tuko nyumbani na sisi, na nafikiri mashabiki wetu hawajawahi kutuangusha. Nitoe tu ombi na wito kwamba tunawaomba kesho pia wajitokeze kwa wingi kama kawaida yao kwa ajili ya na sisi kutupa support, kwa sababu tuko nyumbani ili tuweze kufanya vizuri.